Leo nakuletea kisa cha wafuasi wa Kibwetere na mauaji ya halaiki huko nchini Uganda. Mwandaji wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Kulitokea mauaji ya kutisha halaiki katika mji wa Kanungu nchini Uganda. Mauaji hayo hujulikana kama Kibwetere Kanungu Massacre au mauaji ya Kibwetere. Mwaka 2000 Machi 17 itabaki kuwa ni siku mbaya daima kwa wakazi wa maeneo ya Kanungu na maeneo ya karibu na hayo. Takriban watu 924, lakini wapo wanaodai kwamba ni watu 530 na zaidi waliteketea kwa moto na kufa kifo cha kutisha mno. Wanawake, wanaume pamoja na watoto waliacha simanzi kubwa sana kwa familia zao, Waganda wenzao na kila aliyepata kusikia tukio hilo. Yalikuwa ni mauaji ya kutisha na kusikitisha, lakini pia kufikirisha. Kulikuwa na harakati za kidini zilizoitwa Movement for the Restoration of the Ten Commandments of God. Harakati hizi zilikuwa ni ndani ya kundi ambalo lilikuwa limejitenga kutoka kanisa Katoliki. Waanzilishi wa harakati hizi ni Credonia Mwerinde na Joseph Kibwetere. Kabla ya hapo, Credonia anayesemwa kuwa ni mwanamke aliyekuwa akijiuza na kuuza pombe aina ya banana, kabla ya kuanza kudai kuwa ana maono ya Bikira Maria, na alipokea kundi la baba yake Paul Kashaku, ambaye ndiye hasa aliyejitenga na kanisa Katoliki na kuanzisha kundi lake miaka ya 60. Baba yake alimtuma kueneza maono yao mnamo mwaka 1989. Ndipo alipokutana na Joseph Kibwetere. Wakaamua kuungana na kuanzisha harakati zao, akidai kwamba alionyeshwa na Mungu amtafute mtu aitwaye Kibwetere na kufanya naye kazi ya Mungu. Na ndipo lipatikane kundi la Movement for the Restoration of the Ten Commandments of God, ambalo lilikuwa likiamini vikali katika amri 10 za Mungu na juu ya mwisho wa dunia. Umoja wao ulipata nguvu zaidi pale Dominic Kataribabo, ambaye ni padre mashuhuri aliyeheshimika mwenye kiwango cha elimu ya PhD kutoka chuo kimoja nchini Marekani, alipojiunga nao akifuatiwa na Paul Ikazire na baadhi ya mapadre na masista ambao walivutiwa na harakati hizo. Walipata misaada zaidi na wafuasi wengi pia. Joseph Kibwetere aliuza baadhi ya mali zake kama vile nyumba, gari na mashine ya kusaga. Mwerinde alikuwa akidai kupokea ujumbe kutoka kwa Bikira Maria kupitia simu yake iliyokuwa mafichoni, na kisha kuwaletea waumini wake ujumbe aliyoupokea, na waumini wakakubali. Kundi ndipo lilipoanza kukua zaidi. Walijenga nyumba kwa ajili ya viongozi wao, wakanunua mashamba na kujenga nyumba ya ibada na shule. Mnamo mwaka 1992 kundi hilo likatakiwa kuondoka eneo la Rwashamaire kwa amri ya viongozi wa kijiji, na ndipo wakahamia rasmi wilaya Kanungu, ambako baba yake Mwerinde aliwagawia ardhi kubwa sana na ya kutosha. Mwaka 1994 shule na kundi hili lilifungiwa kwa tuhuma za kutokuwa na mazingira safi kwa usalama wa wanafunzi na waumini wake pia. Hata hivyo, katika hali ya kushangaza, kundi hili likafunguliwa na kuruhusiwa kuendelea na shughuli zake pasipo kuchunguzwa wala kuchukuliwa hatua zozote zile. Mwishoni mwa miaka ya 90 kulikuwa na heka heka ya ujio wa milenia mpya ya Y2K. Kwa Kibwetere na waumini wake kulikuwa na imani kama hiyo pia, kuwa mwaka 2000 ndiyo mwisho wa dunia. Watu waliuza mali zao, wakakaa mkao kunyakuliwa kwenda mbinguni. Viongozi wao wakazidi kuwajaza imani kuwa mwaka 2000 ulikuwa ndiyo mwisho wa dunia. Kuna ambao waliacha kazi na kuna wale ambao waliosalimisha hati zao za nyumba na mashamba, pesa za mauzo ya mifugo, pamoja na mishahara ya mwisho kama sadaka.
Watu walisisitizwa kutubu dhambi zao na kuwa tayari kuiona mbingu. Kulikuwa na sherehe ndefu sana kuelekea mwisho wa dunia na mwisho wa mwaka. Lakini ilipofika Januari 1 mwaka 2000, ikapita bila tukio lolote la mwisho wa dunia. Hapo sasa waumini wakaanza kucharuka. Sadaka ndipo zilipoanza kugoma ghafla. Wapo ambao walianza harakati za kudai fedha zao na mali zao ambazo walizikabidhi. Walichachamaa kweli kweli, huku wakiwakaba Kibwetere na Mwerinde. Inasemekana uasi huo na heka heka hizo ndizo ambazo zilipelekea mauaji ya Machi 17. Baada ya kubanwa sana, ghafla ilitangazwa kuwa wamepokea maono kuwa Machi 17 mwaka 2000 ndiyo mwisho wa dunia. Kundi likaanza sherehe ya kukata na shoka ambayo waliita karamu ya mwisho kwao. Walichinja ng'ombe dume watatu na kuagiza kreti 70 za vinywaji laini. Watu wakaserebuka hatari siku hiyo, pasipo kujua nyuma ya pazia nini kingetokea. Sasa siku ya tukio, viongozi wa kundi hilo wakafika kanisani na kuanza kuabudu na kusifu. Masaa kadhaa baada ya ibada kuanza, ghafla majirani waliokuwa karibu na eneo hilo walisikia mlipuko mkubwa sana ulioambatana na milipuko midogo midogo isiyo na idadi. Vilio vya uchungu na maumivu makali vilisikika wakati moto ukizidi kushika kasi, huku madirisha na milango ikiwa imefungwa. Watu waliteketea vibaya sana. Inasemekana viongozi wote wa kundi hili akiwemo Joseph Kibwetere, Joseph Kasapurari, John Kamagara, Dominic Kataribabo na Credonia Mwerinde walikufa kupitia tukio hilo. Miili ya watu ilikuwa imeungua vibaya sana. Watoto wanaokadiriwa kufikia 78 walikufa katika tukio hilo. Miili na mafuvu mengine yaligeuka kuwa majivu kabisa. Kuna sherehe nyingine ambayo ilitangazwa kuwa ingefanyika tarehe 18 Machi 2000. Sherehe hii ilitangazwa ili kupoteza watu mawazo, kwa kuwa kuna watu walianza kuhisi kitu kibaya kingeweza kutokea. Mawazo ya kuwa watu walijiua hapo kwa moto yalianza kufifia taratibu kabisa baada ya uchunguzi kuanza kufanyika. Siku tatu baada ya mauaji, polisi waligundua vyoo vya shimo vitano vilivyoonekana kusakafiwa siku chache tu, kimoja kilikuwa wazi na vingine vilikuwa vimefungwa. Bwana Afya Richard Opira alinukuliwa akisema wamekuta miili mitano vyooni, na walipochungulia ndani ya vyoo waliona miili mingine mingi zaidi, na tena hawakuwa na majeraha yoyote yale. Hivyo inadhaniwa kuwa walinyongwa au kupewa sumu. Hadi kufikia Machi 21, miili 6 ilikuwa imeondolewa ndani ya vyoo, mitatu kati yao ikiwa imechanwa tumboni, mmoja ukiwa na fuvu ambalo limepasuka. Daktari Sam Birungi alisema kuwa baadhi walikuwa wamepigwa vibaya sana na wengine wakiwa wameunguzwa na baadhi kulishwa sumu na miili yao kutupwa chooni. Miili 153 iligundulika katika eneo lingine ambalo iliaminika kuwa ni kundi hilo hilo karibu na mji wa Buhunga. Miili 155 ilikuwa imezikwa katika kaburi la pamoja katika shamba la miwa la Padre Dominic Kataribabo. Inasemekana walikufa kama mwezi mmoja kabla ya tukio. Miili mengine 81 ikiwemo watoto 44 iligundulika katika shamba la Joseph Nyimurinda. Hadi kufikia April 3 mwaka 2000, baadhi ya maeneo ya viongozi yalikuwa bado hayakuchunguzwa kwa kina kwa kile kilichosemekana kukosekana kwa vifaa vya kisasa vya uchunguzi. Wafuasi wa Kibwetere waliaminishwa kwa viongozi wao kuwa walikuwa wakipokea maono ya Bikira Maria ambaye ndiyo kiongozi wa safari ya mbinguni kuelekea mwisho wa dunia mwaka 2000. Walihubiri kuhusu siku ya mwisho wakiwaelezea namna ambavyo matofali makubwa na nyoka wakubwa kama matairi ya trekta watashuka toka mbinguni kuadhibu watu wasiokuwepo katika kundi lao. Walihubiri juu ya siku tatu za giza ambazo zinaweza kuikumba dunia na kanisa lao litakuwa ni kama safina ya Nuhu vile. Waliomo ndani tu ndiyo ambao wataokolewa, na ndiyo sababu ya kupigilia misumari madirisha na milango ili waokolewe wao tu. Waliishi katika maombi yenye usiri mkubwa sana, na hivyo kuondoa ukaribu na watu wa nje. Wengine wakaanza kujitenga na ndugu na familia zao kwa kuwa ni wanadhambi ambao walikataa kulifuata kundi hilo. Waliaminishwa kuwa wao ni watu wa kipekee na walio safi kabisa, wakisubiria kuiona mbingu, na watu wengine ni wenye dhambi wanaongoja kuadhibiwa na Mungu. Hivyo wale waliokuwa ndani ya kambi waliishi wakijiona kuwa ni bora sana kuliko wengine. Walisafirishwa usiku tu na hivyo kutoonekana kwa majirani mara kwa mara, na kambi yao ilizungushiwa fensi kubwa sana iliyozuia mwingiliano na watu wa nje. Kuna wakati hawakuruhusiwa kuongea kabisa, ila waliambiwa watumie tu lugha ya ishara. Kushiriki tendo la ndoa hata kwa wanandoa ilikuwa ni dhambi kubwa sana. Hawakuruhusiwa kuzaa watoto zaidi baada ya kujiunga na kundi hilo. Walioshindwa wakaondoka mapema kabisa, maana hili ni shida kweli kweli. Walijengewa hofu na hali ya utegemezi kiimani na kimali. Wapo ambao walichomewa mali zao kwa madai ya kwamba Bikira Maria alitoa maono kwamba wanaomiliki mali hizo wamemkasirisha kwa matendo yao. Kadiri watu walivyokuwa masikini na kuwa tegemezi kwa viongozi, ikawa ni faraja kweli kweli, na ndiyo viongozi walivyoweza kuwatawala kifikra na kimaisha pia. Kuna mengi sana ya kusikitisha, ikiwemo watu kukataliwa kutumia dawa za hospitali wakati viongozi wao hao hao wakitibiwa hospitali, kutenganisha familia na kuwagawa watoto kwenda kuishi mbali kabisa na familia zao, sambamba na mauaji ya kinyama ya kisirisiri yaliyobainika baada ya mauaji. Wakalazimishwa watu kuvaa sare hasa baada ya kuhamia kambini. Teresa Kibwetere ambaye ni mke wa Joseph Kibwetere kabla ya kutengana, alipohojiwa alisema kwamba yeye na mume wake walihudhuria mkutano wa Credonia Mwerinde. Baada ya ibada, Mwerinde ambaye alishatengana na mumewe alimfuata Kibwetere na kumweleza maono ambayo aliyapokea kuwa aliambiwa mtafute mtu aitwaye Kibwetere na ambatane naye. Na hivyo ndivyo walivyoanza kumshawishi mumewe kuingia katika harakati. Wakati huo Mwerinde akiwa na wanawake wengine wawili walianza kuishi nyumbani kwake, na wiki moja baadaye nyumba iligeuka kituo cha maombi. Wakaleta imani zao hapo, wakapunguza milo katika familia. Mwerinde akaanza kumweleza Joseph Kibwetere ya kwamba Teresa ni mwanamke mwenye dhambi na atamzuia kwenda mbinguni. Joseph akaanza kumchukia mke wake. Mugambwa, kijana wa Kibwetere, anasema kwamba Mwerinde alianza kuwa katili kwao, akawa ni mwenye hasira mara kwa mara na kutoa adhabu ngumu sana kwa watoto kama vipigo vikali sana ambavyo alidai alitumwa na Bikira Maria kwa kuwa hawakutaka kumtii. Baada ya miezi kadhaa, mateso na mabadiliko ya ajabu katika familia yao yakaanza. Ndugu waliingilia kati na kuwatimua Mwerinde na wanawake wengine aliokuja nao, na Joseph Kibwetere akaikana familia yake na kuambatana vyema tu na Mwerinde. Teresa anasema kuwa haamini kama mumewe alishiriki katika mauaji hayo. Anachojua yeye ni kwamba hiyo ilikuwa ni kazi ya Credonia Mwerinde, mwanamke kichaa aliyekuja kumvurugia ndoa yake ya miaka 30. Tofauti na mama yake Mary Kibwetere, binti wa Kibwetere anasema kwamba baba yake alikufa kabla tukio hilo na kwamba alikuwa akiugua ugonjwa wa akili ambao daktari aliyemtibu alithibitisha wazi kuwa Joseph ni mgonjwa wa akili. Mary anasema kuwa Padre Dominic akamuondoa hospitali kimya kimya na kwenda kumfungia katika moja ya nyumba zao hadi alipokufa na kuzikwa kama mbwa. Familia imekuwa ikijaribu mno kumsafisha Joseph Kibwetere, lakini wapi?
Imeshindikana kabisa kutenganisha mauaji ya Kanungu na jina la Kibwetere. Kuna warrant ya kutafutwa kwa Joseph Kibwetere. Inasemekana Joseph na Credonia walikimbia baada ya tukio hilo. Wapo wanaoamini kuwa walikufa katika moto huo na wapo wanaoamini kuwa Kibwetere yupo hai akiishi mafichoni Malawi. Na mara kadhaa mwaka 2001 na mwaka 2002 ilidaiwa kuonekana kwa Kibwetere nchini Tanzania. Kiufupi, hakuna mwenye uhakika kama Kibwetere alikufa akiwa na wafuasi wake au alitoroka na pesa ambazo alizichuma na kwenda kuishi na Mwerinde. Hakuna anayefahamu hilo mpaka leo. Baada ya miaka 21 sasa, kumekuwa na taarifa tofauti kuhusu tukio hili la kuhuzunisha sana. Moja ya ripoti ilisema kwamba polisi waliarifiwa kuhusu tukio hilo, lakini hakuna hatua zozote ambazo zilichukuliwa. Eneo ambalo limetokea mauaji hayo, kumekuwa na stori za kuonekana kwa mizimu ya watu walioungua. Palikuwa na mpango wa kujenga makumbusho, mpango ambao unazidi kuwa ndoto kubwa sana kadiri miaka inavyokatika. Serikali ya Uganda, kwa vile wanakosa vifaa bora na weledi katika hatua za kuchunguza, mambo mengi yalibaki kama kitendawili tu ambacho aliachiwa Mungu kujibu. Mamia miili ilifukuliwa na kuzikwa upya pasipo kutambuliwa kujua ni akina nani, na hivyo kuachia watu vitendawili vingi sana kuhusu ndugu zao wasiojua walipo. Eneo ambalo limetokea tukio hilo limegeuka na kuwa pori sasa, lakini pia kuna nyumba kadhaa za kuhesabika. Jamani, tumuombe Mungu atupe macho ya rohoni, maana binadamu ni hatari sana isee. Mwandaji wa makala hii ni Fredi Nyaluchi, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.